Mama yake mzazi Diamond Platnumz pamoja na mjomba wa taifa yani Uncle Shamte, usimsahau pia Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Sijui niseme ndo anatukosea heshima au mafansi ndo mnawakosea heshima, sijui tuliweke vipi hili, lakini pia naamini utaniambia chochote kupitia sehemu ya comment hapo chini. Andika chochote ambacho unacho na ambacho una feel. Pia ni vizuri mimi na wewe kushare mawazo yetu kwenye hiki ambacho kimekuwa kinaendelea. Natamani pia kuona mchango wako ukiachana na ile michango mingine ambayo nimeiona kupitia comment ambazo zimedropishwa kupitia page ya Uncle mwenyewe, lakini pia Esma Platnumz. Familia ya Diamond Platnumz inaweza nikasema ni kama hapa juzi kati walijipanga kuchafua hali ya hewa, lakini wabongo mimi nawajuaga pia, hamnaga shughuli ndogo, mnapromoshia kile ambacho mnaamini ni bora wao kukipata na wamekipata pia. Niambie pia sehemu yote ambapo unatokea sasa hivi mwanangu, unaitizama GOSSIP, yani TV yako pendwa kabisa kupitia simu janja na kifaa chako chochote ambacho unaishi na Gossip Unlock, basi fanya hivyo na sisi pia tutahakikisha tunaifanyia kazi comment yako. Ninazo shout out kibao kwa wanangu wote ambao mnaifuatilia vizuri Gossip Unlock, na kama ambavyo nimewapromise pia kwamba mwezi huu nitahakikisha nafanyia kazi shout out zenu zote. Nitahakikisha pia na pita na majina yenu kadri ambavyo time itakuwa inaruhusu, kwa sababu nafahamu nao wanangu kibao ambao mmekuwa mnaonyesha love yenu kupitia TV ya Gossip Unlock. So love haiwezi kwenda bure wanangu, au vipi? Lazima pia tukumbukane na tuweze pia kupeana shout out kwa machache ambayo yamekuwa yanaendelea. Mimi huwa naamini sana kupitia nguvu yenu, that's why nimekuwa na wa promise kufanya hivyo. Time itakapokuwa inaruhusu nitafanya hivyo. Najua ninaye mwanangu anajulikana kama Muna M au vipi sana. Lakini pia ninaye mwanangu anajulikana kama Sweet 16 Hani au vipi, moja kati ya jina zuri sana. Happy Boniface, nakubali mchango wako, bila kusahau Mama Sakina. Sehemu yoyote ambapo upo sasa hivi, amini kwamba Gossip Unlock tunaaminia sana mchango wako na tunakuwa tunafanyia kazi as time ambavyo inakuwa inaruhusu. Sakina Abdalla, bila kusahau Maua Jackson, Selina, Cecilia Mbui, mwanangu pia nakubali unachokifanya. So moja kati ya kitu ambacho naweza nikasema ni mchongo pia. Bwana, lakini anyway, ngoja nikupe issue alafu utaniambia pia imekaa vipi. Kama umefuatilia vizuri kabisa Gossip Unlock, natamani uwe unafanya hivi mara kadhaa ili nisipate tabu sana kukuelezea what is going on, kwa sababu napata shida kidogo kukupa kitu reality, kwa sababu sometimes kuna watu mnakuwa hamfuatilii vizuri sana Gossip Unlock na kurefresh pia mind zenu kupitia TV yenu, so napata tabu kidogo, lakini so case tuishi hivi bwana. Moja kati ya kitu ambacho natamani ama ningependa ujue ni kama pia umekuwa karibu na TV yako Gossip Unlock kwa kipindi ambacho kilipita, nilikusogezea story ambayo ilikuwa inamuonyesha mama yake Diamond Platnumz, lakini pia ukiachana sasa na mama mzazi ni picha ya Uncle Shamte mwenyewe akiwa na Esma Khan ambazo walikuwa wanazipiga wakiwa Zanzibari. Bwana, so story ilianza, unajua moja kati ya kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Uncle Shamte si baba yake na Diamond Platnumz, yani si baba yake mzazi. Na stories zimekuwa nyingi kwamba mshikaji kwa mamake Diamond Platnumz, mjomba wetu yani, kama alifuata mtonyo hivi lakini si mapenzi. So sijui tunaelewana hapo hapo, ndo stories zinakuwaga mbaya. So kwamba jamaa alifuata mtonyo lakini hana mapenzi na mamake Diamond Platnumz, kwa sababu ukimcheki mama yetu ni kama age imeenda hivi, afu Uncle Shamte kama kijana fulani hivi. So story zimekuwa zinaendelea hivyo mbaya, sijui natamani nisizungumze, lakini anyway ngoja tuzungumze ili tuwekane sawa, kwa sababu tumekuja hapa kueleweshana pia. Kulikuwa na story ambazo zinaendelea ukipita kwenye comment za wanadamu pale chini kwamba inasadikika au raia waligesi kwamba inawezekana anko kawa wanapita na Esma hivi. Unajua Esma ni kama mtoto wake hivi. Sasa the way ambavyo imekuja ile mchongo kwamba inawezekana anko akawa anapita naye, hapo ndo stories zilipoanzia ubaya na umeanzia hapo. Hii imepelekea mpaka baadaye mama yake mwenyewe na Diamond Platnumz nafikiri kuona kama kuna haja ama sababu ya yeye mwenyewe kusogea ama kuonekana kama yuko eneo la tukio. Before hajaonekana mama mzazi, alionekana Esma na Uncle Shamte wao tu wawili wakiwa Zanzibar na walikuwa wanapiga picha fulani hivi. Unajua uzungu umekuwa mwingi pia bongo siku hizi. So zile picha kama zikawa zinakata stimu hivi, watu wakizicheki wanaona kama hapa mbona kama hayawi hayawi afu yamekuwa hivi, unajua zile. So Moja kati ya kitu ambacho kimepelekea hisia za watu wengi kugonganisha komenti zao na maoni yao pale, kila mtu kwa kile ambacho anaona ni bora, ni hiki ambacho kimefanyika na komenti za watu wengi kwamba anko, hatukuelewi, tunaona kama unapita na binti hivi, lakini wapo ambao wameprove kabisa kwamba bwana anko anapita hapo, msiulizane sana maswali kwa sababu hii familia pia drama zinakuwaga nyingi. So nafikiri mimi kama mimi kiukweli, ukirudi kiheshima haikai vizuri na hai make sense jamani, lakini sijui kama kutakuwa kuna ukweli kwenye hili pia, anko utatusamehe kiukweli, japokuwa naamini haiwezi kuwa hivyo. Mi nitafanyia kazi sana komenti zako mwanangu, dropisha komenti yako afu kupitia gossip namba 2 ama time nyingine ambayo inakuja, nitahakikisha mi napita na komenti zenu zote ambazo mmedropishia kupitia hili ambalo limetokea kwa anko wetu wa taifa Shamte kama Shamte, au vipi bwana? Sehemu yoyote ambapo umechili sasa hivi, hakikisha pia unaniambia ni sehemu gani unatokea, halafu jina lako nitaishi nalo, lakini pia comment yako ndo kitu ambacho mimi nakitegemea kwenye hiki. Hebu tumtunzie heshima anko wetu, mengine anakuja bwana, au vipi? Tomorrow is another beautiful day wanangu.